Mpenzi mtazamaji, Baba anapoandamana nasi, tunakuomba uwepo wako wa Roho Mtakatifu atuongoze, utufunulie yaliyo katika vitabu Baba, tunapochambua neno lako lipate sifa. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Asante. Mwalimu aliyetufungulia kwa ombi si mwingine ni mwalimu wetu Jones Keter. Niseme Kiprono. Jones Kiprono Keter.
Ndio wale wa Eldoret wapate.
Karibu mwalimu.
Asante mpenzi mtazamaji, ujambo, karibu katika robo nyingine.
Mkalimani wetu wa ishara ni dada yetu Juliet Kogwalo. Nafikiri yeye atawasalimia na njia anayoijua. Mimi naitwa Peter Sitati, nitakuwa mwalimu wenu jioni ya leo pia tukisaidiana na mwalimu Keter. Mwenzetu Titus alishindwa kuja kwa sababu zingine ambazo hatutazisema. Lakini nafikiri wiki ijayo atapata nafasi ya kuja ili akaweze kuchangamkia mambo haya. Mtazamaji, pia ningependa tu kukueleza kwamba ikiwa wewe unaona umesoma Biblia vizuri na unaona kwamba unaweza kuwa katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia, na pengine uko karibu na maeneo ya Nairobi kidogo, hata ukiwa mbali na Kiswahili unakifahamu, kwa sababu kipindi hiki ni cha Kiswahili. Sasa unaweza kuwa pengine unajua umesoma vizuri Biblia, unaifahamu, umesoma Roho ya Unabii na unatamani kuwa kwenye hiki kipindi. Tuma nambari yako ya simu na jina kwenye namba ya rununu ambayo inaonekana katika runinga yako. Sisi tutakupigia simu alafu tutakuhoji kidogo tuone vile unaweza fika katika studio zetu. Na mpendwa, watu hawaji tu hapa, tunapenda watu ambao wanasoma, isiwe tu msisimuko ama kutaka kuonekana. Tunataka mtu anasoma, hata yeye mwenyewe anatamani akatoe mambo haya ili Mungu aweze kutukuzwa kupitia kwake yeye. Mwalimu, tuko kwa kitabu cha Efeso.
Naam. Kabisa.
Kumbuka neno Efeso lenyewe lilitajwa kanisa la kwanza katika Ufunuo.
Kabisa.
Kwa kanisa la Efeso.
Naam.
Na huu mji wa Efeso ama Ephesus ulikuwa ni mji kule Asia Minor. Na Paulo anapoandika kwetu kutoka kuhusiana na Efeso, nafikiri kama tunavyoangalia tunaona pengine alikuwa jela.
Kabisa.
Sasa na tunaona pia katika kitabu hiki cha katika waraka huu wa Efeso, Paulo anaangazia mambo fulani ya ajabu sana ambayo tutayaangalia katika vipindi 12. Maajabu ni haya mwalimu, ni sura 6 tu.
Naam.
Chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6 peke yake, lakini tuko na masomo mengi sana kuhusu kitabu hiki cha Efeso.
Yani chapter 6. Kabisa.
Kule Efeso mwalimu, ulikuwa ni mji ambao ni mji mkuu.
Naam.
Sasa shida kubwa ni kwamba unajua miji mikubwa mwalimu huwa ina shida ya upagani kwa mbali, na walikuwa wanaabudu sanamu ama miungu.
Miungu
Sasa ikawa kwamba Paulo anawaandikia kwa sababu anaona imani yao imefanya nini? Imeanza kushuka.
imerudi chini.
Sasa na imani yao haikushuka tu. Unajua mwalimu, anayeshusha imani ni Ibilisi, ni yule mwovu.
Kabisa.
Sasa unajua watu wengi wanaingia hata kanisani. Mtu anamjua Mwenyezi Mungu, anamkubali katika maisha yake, mtu anaenda anabatizwa. Baada ya kubatizwa ndiye anaanza kugundua ile mahali tunaita the rubber meets the road. Ndiye anaanza kuona Ukristo huu kumbe si rahisi. Haya, anakuja kanisani, anakutana na manyang'au kama sisi, anaanza kuona kumbe kina Sitati ni mdomo tu, kumbe Ukristo wao hata si mkamilifu. Hasa anaanza kupigwa na vitu ambavyo ile tunaita butwa. Unajua butwa kazi yake ni kupiga watu tu. Anaanza kupigwa na butwa, alafu inakuwa shida sasa. Sasa mji huu ulikuwa mji wa kipagani, huu mji wa Efeso. Sasa Paulo ni kama anajaribu kuwarudisha watu hawa katika uwepo wa Mungu.
Katika laini.
Anawa re-enlist. Anawajaribu kuwarudisha tena. Sasa katika huku kuwarudisha, anaonyesha vile ni kugumu pia hali ya kuwa Mkristo katika mazingira waliomo hawa. Paulo anatambua hayo na kwamba anataka pia wapate tumaini mpya, wapate pia imani mpya katika Kristo. Alafu anajenga kila kitu ndani ya Kristo. Akasema lengo kuu ni hii imani ndani ya nini? Ya Kristo.
Ya Kristo.
Kwa sababu unajua Mwalimu, kuwa na Kristo ni kunaleta tofauti katika maisha.
Kabisa, kabisa.
Na anajua kwamba ikiwa watakuwa ndani ya Kristo itakuwa rahisi. Unajua mwalimu, tunaona kwamba kumpenda Kristo pia ni kuwa na heshima kwa kanisa lake.
Kabisa.
Kwa sababu Paulo ameangazia kanisa pale. Na pia kutambua wenzako ambao ni wenzako kiimani. Sasa tunapoendelea mwalimu, nitakupea muda ambao utatupa ufunguzi.
Naam. Kabisa.
Pia nataka kusema hivi mwalimu, katika kitabu hiki cha Efeso, kumbuka kwamba anaandikia watu ambao kuna waaminio, na pia huko Efeso kuna, unajua huko Efeso kuna waaminio aina mbili. Kuna Wayahudi na kuna mataifa, lakini wote wameamini, na anasema kwamba Kristo alibomoa kiambaza kilichokuwa cha kati, alibomoa ukuta, alibomoa uadui uliokuweko kati ya Wayahudi na hawa watu wengine.
Mataifa. Wayahudi na
Alafu mwalimu, sasa leo tunapoanza katika ufunguzi, aya yetu ya kukariri wa Efeso 1 mstari wa 9 na 10 ambayo tutaangazia nafikiri siku ya mwisho.
Acha nisome.
Siku ya mwisho. Unajua tunapoandika kitu mara nyingi huwa tunamaanisha, hatuandiki tu mwalimu. Sasa Paulo anapoandika mambo haya alikuwa anamaanisha kitu, na Waefeso ni kama wanapoteza tumaini. Mwalimu, nafikiri uanzie hapo.
Asante. Kwanza tunamwona Paulo akiwa ni mtu ambaye Mungu alimteua. Na anapoandika barua hii anaandika kwa watu ambao alikuwa amekuja na alikuwa yeye mwenyewe ndiye alifungua hizi makanisa. Na unaona safari zake alifanya karibu safari tatu. Na tunaona alipokita mizizi kule Waefeso, unaona kwamba kweli Paulo alikuwa na intention kubwa sana na Waefeso kuliko makanisa mengine ya Wakorintho na hizo zingine. Lakini hapo unaona hata kuna siku nyingine hata alikaa miaka mitatu katika pale. Sasa tunaona kulikuwa na shida ambalo lilikuwa katika kanisa la Waefeso mwalimu. Mbeleni pale ulitaja ni kwamba wakati Yesu anaponena kuhusu kanisa la Waefeso ambalo linaonekana kama ni kanisa la kwanza ambalo lilikuweko na nguvu, alafu wakapoteza upendo.
Ndio.
Wakapoteza upendo wa kwanza. Na Kristo akawa anaandika pia naye barua kwa ajili ya kanisa la Waefeso.
Ya Efeso.
Unaposoma pale katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huyu ni Kristo. Na yajua matendo yako. Kristo anasema kwa ajili ya kanisa hili. Anaambia kanisa hili, nalijua matendo yako na taabu yako ambayo unapitia na subira yako, na ya kuwa uwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Kweli.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume. Na yajua matendo yako. Kristo anasema kwa ajili ya kanisa hili. Anaambia kanisa hili, nalijua matendo yako na taabu yako ambayo unapitia na subira yako, na ya kuwa uwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Kweli.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio nao sio ukawaona kuwa waongo.
Ndio.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako. Sasa sikiza chenye Kristo anasema ya kwamba umeacha upendo wa kwanza.
Point ni hiyo sasa.
Point ni hiyo. Sasa mwalimu, kanisa hili unaona, kumbe mchanganyiko ya watu wengi na biashara ambayo inafanyika katika port hii.
Mji wa Efeso.
Kwa sababu ni kama tunaweza sema ni kama ni it is a center port, you know, in the Asia Minor. And those days mwalimu, ulikuwa unaona biashara ilikuwa imekita mizizi katika mji huu. Na watu walikuwa wanafanya biashara sana, haswa wale ambao wanachonga sanamu hizi.
Sanamu.
Maana watu wanapokuja wananunua sanamu, watu wanapata pesa.
Kweli.
Sasa ikawa hii ndio biashara ambayo imefanya nini? Imejinua pale. Na mwalimu, kulikuwa na wale ambao Paulo amekuja akawahubiria na wakakubali imani. Na kuna wale ambao sasa ni wengi ambao wanaabudu haya masanamu, ambaye mmoja wao ya sanamu kubwa hapa ni Diana na Artemis.
Artemis.
Ndio unasikia mpenzi mtazamaji kwamba umesikia the Temple of Artemis as one of the ni kati ya moja ya vile vitu ambavyo zinashangaza kwa dunia.
Kweli.
Mm.
Sasa katika hii mji tunaona kwamba watu walikuwa wametoka tabaka mbalimbali na wako na hali ya kuabudu sanamu, mwalimu, na sasa hii ndio sasa imeleta chini imani yao.
Mm. Kweli. Mm. Kweli.
Ndio unaona Paulo anapokuja, unaona anaandika barua hii kwa ajili ya hao wapendwa, na unaona anazingatia sana mambo ambayo ni kuhusu kanisa kwa jumla, kwamba kanisa hili hatutaki ianguke.
Mm. Mm. Mm.
Kanisa hili Kristo ameinunua kwa damu yake.
Mm. Kweli.
Kanisa hili unaona ameitumia hata mafumbo jinsi ya kuweza kuiangalia.
Mm.
Anasema ati it is the temple of God.
Mm.
Akasema ni mwili wa Kristo, akasema pia ni jeshi, na tena akasema ni bride.
Mm. Ni jeshi. Mm. Mm.
Akasema ni mke mwanamwali wa Kristo.
Mwanamwali eh. Mm. Mm.
Sasa hayo mambo inaonyesha kwamba yani Paulo anataka upendo wa kwanza urudi katika kanisa hili.
Mm.
Waachane na upendo huu ambao wanaanza kupenda masanamu, warudi katika upendo wa kwanza wa mwanaume Kristo Yesu.
Mm. Aha.
Naam.
Asante mwalimu. Nafikiri pia umeleta dhana fulani kwamba inawezekana kwamba tukiwa mahali ambapo pamenawiri sana, kwa sababu mji huu ulikuwa ni mji umenawiri vizuri.
Kabisa.
Inawezekana kwamba sisi tupotelee katika mji huu kwa sababu ya vitu vinavyoendelea. Inawezekana kwamba Ukristo wetu upigike sana kwa sababu ya vitu ambavyo viko katika miji. Tuchukue mji kama huu wetu mwalimu.
Wa Nairobi.
Najua hapa Nairobi usiposhika Ukristo wako ujikite kwa Yesu, unaweza vutwa na vitu vya dunia hii, kwa sababu kunakuja na mifumo kadhaa, vitu tofauti ambavyo vinakuja katika mji.
Kabisa.
Kuna fashions ambazo zinakuja, unaweza vutwa nazo rahisi sana, na Ukristo wako ukaweza kutingika, na ukafika mahali ukasema, lakini unaanza kutafuta visababu, ile inaitwa justification, visababu.
Kabisa. Unajijust.
Lakini tuseme mwalimu, sasa tunaangalia hapa, tunakuta kwamba ukisoma katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka 12, mwalimu, nafikiri hatutaisoma kwa sababu ya urefu wake.
Naam.
Pengine kwanza utusomee 19:24 alafu uruke uende 35 kitabu cha Matendo ya Mitume, barua ya Luka aliyetembea na Paulo.
19. 19 mwalimu. Nimefika pale.
Aha.
Aya ya ngapi?
Aya, anza mstari wa kwanza, wa pili, alafu
Inasema ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso.
Ndio.
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wakamjibu, la hasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Ndio. Mm. Mhm.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Mlibatizwa? Akasema kwa Yohana.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Mm. Mhm.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Sasa Paulo alipoona kwamba imani ya hawa watu pengine ile ya kwanza, pengine kuna vitu hawakuvielewa vizuri, akakaa miaka 3.
Naam.
Soma mstari wa 31 hapo chini.
31 mwalimu inasema,
Inasemaje?
na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake.
Mm. Mm. Samahani, enda 20:31.
20 Ndio nasikia hiyo ni mambo mengine haya.
31 hapo mbele.
20:31 inasema, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana si kuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi.
31 Matendo ya Mitume. Mm. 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 Sasa unaona Efeso akakaa miaka 3.
Kabisa mwalimu.
Kuna kitu hapo mimi napendezwa nacho sana mwalimu, kwamba pale Efeso alijua kwamba asipokaa hapa pengine hii imani itafagiliwa mbali, ndipo akakaa muda huo wote. Ndio maana mzee, tukikupeleka Sabbath school, enda ukae huko. Mbona unang'ang'ana unataka kurudi kanisa main? Unataka urudi ni nini unatafuta main church? Na tumekupeleka mahali ambapo tunataka watu wakuzwe. Sasa akakaa miaka 3. Alafu tena kitu kingine mwalimu, Paulo alikuwa na nia haswa kwamba kanisa lisimame.
Kabisa.
Hiyo ndio inastahili kuwa nia yetu sisi wahubiri sote.
Kabisa.
Pointi nyingine mwalimu, hapo Efeso ukianza mstari wa 13 mpaka 20 kukatokea shida fulani.
Nafikiri utupee mambo haya mwalimu. Unajua kuna watu walijaribu kutoa mapepo. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Kulikuwa na mtafaruku. Inaitwa kwa Kiingereza amphitheater, hapo penye watu wengi wanakaa. Sasa ikawa mwalimu, kulikuweko na shida ambayo imekuwa. Paulo alikuja akahubiri. Sasa kuna inaonekana kwamba biashara ya watu imefanya nini?
Imeharibika.
Imeanza kuharibiwa. Na nani? Na kina Paulo. Kwa sababu walikuja wakahubiri waachane na mambo ya kuabudu kina nani? Huyu Diana, sanamu.
Sanamu.
Wamwabudu Yesu ambaye alikuja akafa kwa ajili yao. Sasa ikawa ikaleta mtafaruku, maana watu naam.
Kabla ya hiyo mwalimu, pengine niweke msingi kidogo. Ukianza mstari wa 13, kuna jamaa walienda kutoa pepo. Pepo wakawaambia, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni nani?
Tunajua. Tunamjua.
Wakawarukia wakawararua mpaka nguo.
Ati waliondoka kama ni
Wakawakunguta hapo wakawararua nguo. Sasa ikawa kwamba walipofanya hivyo, mwalimu, ukisoma hapo chini inaonyesha kwamba watu wengi waliposikia hivyo wakaenda wakashtuka, wakaenda wakachukua masanamu wakazichoma.
Wakastuka.
Sasa kumaanisha ile biashara uliyokuwa unasema ya watu inaisha.
Inaisha.
Na unajua watu wenye walienda kutoa pepo, Biblia inasema watu wa kutangatanga. Ndio Bible vile inaweka vitu zingine inasema kuna watu walikuwa watu wa kutangatanga kuanzia mstari wa 13. Najua mwalimu, pia nikubali tu niseme kwamba kuna watu pia katika injili yetu ni watu wa kutangatanga.
Naam. Wakutangatanga.
Wanazunguka hapa na pale, injili yao si sawa, lakini wanang'ang'ana ili wakaweza kupata kitu. Mwalimu, endelea mahali ulikuwa umefika. Sasa unajua ilipokuwa hivyo wakachoma nini, ndio watu wakakasirika sasa.
Asante.
Wakaenda wakawachukua hao jamaa. Endelea mwalimu.
Kabisa. Na unajua mwalimu, kabla sijafika pale, kuna jambo ambalo mlikuzia ambalo ningependa tuweze kuangalia. Zile vitu zilikuwa za dhamani sana.
Kweli.
Unapoifanya unasikia kwamba ilikuwa ni 50,000 ya silver. Unapoifanya katika kama silver ni one day wage, inamaanisha kwamba ukifanya na dola ya Marekani ni kama mtu anapata dollars 8 kwa siku.
Kwa siku.
Sasa ukifanya katika hiyo 50 unapata kwamba hiyo inakaribia katika karibu 4 million dollars. Sasa mwalimu, hiyo ni gharama kubwa sana.
Wow. Hiyo mkinipea nitaruka kichwa. Tutasumbuana.
Lakini Mungu ametuokoa. Sasa sikiza habari mwalimu.
Amina.
Hao watu hawakuona ni dhamana hizo vitu. Wakati waliposikia ukweli, ni kama mioyo yao iliraruka. Na mwalimu wakakubali Injili. Unajua hii Injili naye ni hatari sana. Ni kama kina ule Nikodemo. Yaani unaangalia zile vitu ambazo uko nazo za utajiri si kitu. Maana hii ya kwenda mbinguni ndio yote.
Ndio kitu.
Ndio yote mwalimu. Sasa hao watu katika Efeso walipochoma hizo vitu, unajua sasa biashara imeanguka mwalimu. Ndio hai mtafaruku ikaanza. Wakaingia katika amphitheater, wakaanza kupiga kelele huko, ni kama ni maandamano mwalimu. Na unajua ingekuwa hapa Kenya, nafikiri mawe hapa zingeisha.
Tungekuwa na shida. Sasa nini ikatendeka mwalimu?
Sasa mwalimu, katika ile amphitheater kukakuweko na mtafaruku kwa masaa hata mawili. Na watu wanaanza kuna kurushiana maneno. Na kuna confusion imeingia, maana biashara imeanguka na ni kama tuna point finger kwa kina nani? Kwa kina Paulo.
Kweli.
Ndipo unajua kina Detrime anaitwa nani? Demetrius ama somebody like that. Ndio alikuwa analeta hiyo accusation.
Yeye ndiye alikuwa governor.
Sasa aliposimama huyu governor akasema, wapendwa, mbona mnapigana kelele hapa? Kama kina Paulo amekosa, si wamfuate sheria. Si mfuate sheria tu. Sasa mwalimu, nafikiri katika hadithi hiyo haionekani kana kwamba kina Paulo ni kama walishinda, lakini tunaangalia mwalimu kwamba kumbe unapoenda kuhubiri mahali fulani, mwalimu, peana injili iweze kuingia kwa watu, ichome mioyo ya watu, wewe enda zako.
Ikachome mioyo ya watu.
Wale watu ambao utakuwa umepanda mbegu, na ile mbegu Mungu ataweza kunyunyiza maji mwalimu.
Amina.
Naam.
Asante. Tunaona kwamba injili ya Paulo ingawa ni katika mji ambao umejaa uchafu, lakini ilipenya.
Kabisa.
Ilipenya kiwango kwamba ikafanya watu ambao walikuwa katika mji huo wakaweza kutubu, wakachoma hata masanamu.
Mm-hmm. Kabisa. Mm.
Sasa swali tunajiuliza mwalimu, sisi sasa tulio ambao tuko katika kazi hii, je, injili yetu imechoma nani mioyo?
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Imechoma kina nani mioyo? Je, maisha yetu yameangaza nini? Unaona?
Mm-hmm.
Sasa kama injili yetu haina tofauti yote, nayo haifanyi tofauti yote, inamaanisha pengine taa zetu haziwaki vizuri.
Mm-hmm. Kabisa.
Na unajua taa kabla iwashwe hata katika hekalu mwalimu, ilikuwa kwanza hiyo minara ya taa ilikuwa inachongwa kwanza, inachongwa na ni dhahabu safi.
Mm-hmm. Mm. Inachongwa. Mm. Mm. Kabisa.
Kumaanisha unajua kuchonga kwake inamaanisha inawekwa kwa moto kwanza.
Mm. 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 Unasafisha na moto.
Sasa mtu yote ambaye anatamani basi kuwa na hiyo taa lazima akubali achongwe kwanza, akuwe sawa.
Mm. Lazima uchongwe, uingie ukwe sawa.
Ndio akitoa injili hiyo taa inaumulikia watu na Mungu anatukuzwa.
Kabisa.
Kuna kitu pengine niseme, huyo Paulo mwalimu, kwa ujumbe ambao alitoa katika mji huo, kama ingekuwa kanisa la leo angekuwa ametuambia nini?
Naam. Angesema nini? Asante mwalimu. Nafikiri ya kupoteza tumaini. Na nafikiri anani challenge. Ingekuwa ni leo mwalimu, nafikiri Paulo angesema tunafanya mchezo. Mara mingi katika makanisa yetu mwalimu, unaona pesa mingi tunapeleka ziende wapi? Tunanunua mashamba, tunajenga.
Kujenga, Tujenge shule.
Lakini mbona hatujengi mioyo ya watu?
Halafu tunajenga kanisa, tunasema hapana haijajengwa vizuri.
Bomoa.
Tubomoa.
Lakini inapofika katika kutoa pesa ya evangelism mwalimu, tunakuanga wavivu. Na nafikiri Paulo angetuongelesha hivi sasa, angesema kuna mchafuko imefika katika kanisa.
Angekuja na kiboko.
Kwa sababu ni kama tumechange ile yenye Yesu alisema katika Mathayo 28 kwamba tunafaa tuenende katika ulimwengu wote. Sasa ingekuwa focus mwalimu ni kwamba kila agenda ya church board inafaa ikuwe agenda moja ni ya kwanza ni evangelism.
Ya evangelism.
Lakini unaona pesa mingi inaenda katika mambo mengine mwalimu, isiyo ya kuokoa roho. Nafikiri tunafaa tubadilishe mienendo na tuweze kuiga mfano wa Paulo. Biblia inashangaza, inaniambia Paulo akatoka hapa akapanda merikebu akaenda mahali fulani. Akatoka hapa akaenda. Sasa nilikuwa nashangaa Paulo alikuwa anatumia pesa kutoka wapi?
Alikuwa anapewa na watu pesa ya Nikodemo, kina Lydia.
Kabisa. Sasa unaona kumbe unapojitoa mwalimu kwa kazi ya Mungu, usijali na haya mambo mengine, utazidishiwa.
Amina.
Naam.
Unajua Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kwa mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Wanafunzi wangu.
Lakini kabla aseme hiyo statement, 18 anasema nimepewa mamlaka duniani.
Duniani na juu mbinguni.
Sasa kumaanisha maneno ya mamlaka na shida, wewe enda.
Wenda.
Hiyo vitu zingine mimi mwenyewe ninajua. Sasa ndio uliposema vizuri mwalimu, inawezekana kwamba pengine tumepoteza mwelekeo.
Naam. Kabisa.
Na siku hizi ukisema tuende tuhubiri, kuna watu kanisani ambao hata wazee wa kanisa wanajua kama ni crusade, wewe enda ongea na Keter.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Keter ndiye anajua hiyo. Yaani wao haiwahusu.
Wamejitenga.
Wamejitenga, haiwahusu. Yeye ni mzee tu ya kanisa.
Hatari kubwa sana. Mm. Mm.
Ukienda kuna hata kuna acha nisitaje, lakini kuna hata wachungaji hawataki crusade. Mchungaji anakaa miaka 3 katika district moja, hawezi hubiri, hawezi, hakuna hata atembelee watu.
Mm. Mm. Hata hajahubiri. Hatari kubwa sana.
Sasa unashindwa, ai, tunaelekea wapi? Upendo wa wengi unaendelea kupoa sana.
Umepoa.
Na nafikiri ndio Paulo anajaribu kutuambia kama anavyoambia Waefeso, na hata aliwaambia Wagalatia, tulianza na roho.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Tulianza na roho. Kuna mahali tunaelekea.
Mm.
Pia mwalimu, nafikiri barua ya Paulo vile tunavyoisoma iliandikwa kwa kusomwa katika makanisa.
Naam. Mm-hmm. Kabisa.
Sasa unajua hii barua pia inakuja inatuonyesha ile inaitwa practical Christianity.
Mm-hmm.
Unajua ukisoma chapter 1 mpaka chapter 3 ni theology ya Ukristo.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Lakini ukienda chapter 4 mpaka chapter 6 inatuonyesha sasa practical Christianity, ile sasa ule Ukristo katika matendo.
Mm-hmm. Kabisa.
Na nafikiri ametuonyesha vizuri mpaka analeta familia kwanza kama nguzo ya gospel.
Mm. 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 Kabisa.
Sasa kumbe injili amekita injili katika familia.
Mm-hmm.
Na inamaanisha kwamba kama familia ni dysfunctional, inamaanisha injili imekufa.
Yes. Kanisa hakuna itakuwa imekufa.
Injili imekufa. Sasa nafikiri anatuleta, anatuonyesha vizuri. Pia mwalimu, tunaona kwamba Paulo mwisho pia, unajua ukisoma Ukisoma chapter 6 sasa mwisho, unakuta analeta sasa anakuja kuonyesha vitu ambavyo sasa wewe sasa kwa sababu nimekuonyesha haya, basi chukua sasa the full armor.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ukuwe sasa mmoja kati ya wasojazi wangu. Na alisema jinsi vile tunafaa kuifanya.
Sasa chukua neno la Mungu. Bas, chukua neno la Mungu liwe ngao yako sasa.
Nafikiri mwalimu tunaweza weka utamu kidogo hapo. Kwanza mwalimu, wengi wamesema kwamba ati Paulo hakuandika hii barua. Lakini unapoangalia mstari wa kwanza inasema Paulo mwenyewe.
Mimi Paulo.
Mimi Paulo. Alafu unapoangalia mwalimu, unapo translate kutoka Greek, kanisa la Efeso, unaposikia kanisa, yani ni kama inaongelesha kanisa general in the bigger perspective, not this si Efeso tu.
Eklesia. Sio Waefeso tu.
So inamaanisha mwalimu anatuongelesha. Sasa sikiza habari nzuri yenye ulikuwa unasema mwalimu. Naipenda sana chapter number 6 mwalimu. Wakati inaposema kwamba put on the full armor of God, akasema kwanza anza na the breastplate of righteousness. Mwalimu, unapoangalia anasema kwamba kumbe utakatifu si wako. Unajua tumefanya mambo mengine yenye tunaona ni kana kwamba inatuletea utakatifu. Lakini hiyo ni self righteousness na hiyo haitupeleki mahali. Tunafaa tukite mizizi katika Kristo ambaye anatupatia righteousness yake, imputed righteousness.
Kweli.
Yaani mwalimu, si wewe unaishi bali ni Kristo anaishi ndani yako. Matendo yako inaonekana ni ya Kristo.
Ndio.
Halafu mwalimu akasema kwamba helmet ikuwe ni salvation, the helmet of salvation. Na unajua helmet huwa inatusaidia nini mwalimu? Unapokuwa katika ujenzi inakukinga, na unajua inakinga pahali ambapo iko strong.
Yetu ni wakati ya riot.
Unaangalia mwalimu, unajua hapa ni engine ya mwili.
Wakati mawe na ruswa.
Hapa ikigongwa unapoteza fahamu, unakufa. Sasa inamaanisha tusipokuwa na helmet ya salvation mwalimu, shetani atatugonga.
Kweli.
Sasa angalia mwalimu akasema tena tunafaa tuwe na the sword ambaye ni the spirit of God, ambaye akasema ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Sasa mwalimu, unajua wakati tunaposoma neno na tunajua ukweli wote, shetani anapoleta uongo tunajua hii ni uongo.
Hii ni uongo.
Alafu akasema shield.
Jua kweli kwanza.
Jua kweli kwanza. Alafu akasema shield. Unajua ngao, unapojikinga ni ngao, unajikinga nayo. Sasa wakati shetani anapotuma zile mishale za majaribu, mwalimu, hiyo field ambaye ni shield ambaye ni faith inaweza ikakinga hayo majaribu. Maana ni kwamba ni imani ya Kristo ambaye ilimshinda shetani ndio ikatuwezesha, kwa sababu haya mambo yote unapounganisha ni kwamba inakita mizizi tu katika neno la Mungu.
Amina.
Maana ukiwa na imani katika Kristo inamaanisha kwamba utakuwa unamwambia shetani imeandikwa, majaribu hayo utayashinda.
Amina.
Sasa mwalimu, inanitia moyo sana.
Asante mwalimu. Asante.
Naam.
Nafikiri pisha mwisho mwalimu, kabla tuende mapumziko, tunakuta kwamba Paulo ana wasiwasi sana juu ya hili kanisa.
Naam. Mhm.
Ukisoma 3:13 anawaonyesha wasiwasi wake, akionyesha kwamba mimi kuna vitu.
Mhm.
Isome mwalimu.
Wacha nisome, ni hiyo majaribu. Amesema basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Sasa unaona anajua yeye akigongwa, unajua shetani ni mjanja mwalimu.
Mm. Mhm. Mm.
Hata ya Biblia anasema ukisoma kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 10 mstari wa 7 inasema mpige mwalimu ama mpige kiongozi na kondoo atatawanyika.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Kiongozi wa kondoo, kondoo watatawanyika.
Sasa anajua hivyo, ndio unaona Paulo anasema hata mkiona mimi nikiteseka msiwe na wasiwasi, niko jela lakini mimi ni maabusu wa Yesu.
Mm. Mm. Nikiteseka msifadhaike. Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa na unajua kusema maabusu wa Yesu, anasema unajua neno maabusu kizungu inasema one who is conquered at the point of a spear.
Yes.
Sasa tunashindwa kwani Paulo alikuwa conquered at the point of a spear, lakini point kubwa ni hii.
Mhm. Mm.
Tunajua vizuri kwamba Paulo kwa sababu ya kumkubali Kristo amekuwa maabusu kwa furaha ya kuwa ndani ya Kristo.
Kristo. Mm. Mm.
Pia mwalimu, tuseme hivi kwanza, hiyo Efeso 1:4 inasema, inaleta neno predestination.
Mhm.
Na watu wengi wamesema kumbe Mungu ana watu tayari amechagua.
Mhm.
Lakini hapa hajasema tu predestination, amesema waliochaguliwa ndio walichaguliwa kabla ndio, lakini ndani ya Kristo.
Mhm. Mm. Ndani ya Kristo,
Sasa ndio maana tujue Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema aliyechinjwa kabla misingi ya dunia kuwekwa.
misingi ya dunia kuwepo.
Kumaanisha yeyote anayemkubali leo, Mpango wa wokovu ulianza kabla dunia hii iumbwe.
Mm. Yaani mwalimu unamaanisha hata Abeli alipouliwa aliamini Kristo. So hata Adamu mwenyewe.
Hata Adam wokovu wake haukupatikana juu ya kitu kingine.
Ni Kristo.
Wokovu ulikuweko tayari.
Kabisa.
Mpango wa wokovu ulikuwa tayari umeshawekwa. Sasa yeye aliingizwa katika huo mpango wa wokovu. Ndio maana sasa kumbe yeyote anayeamini leo mwalimu, hauamini kwa sababu wokovu ni mpya. Unaamini katika wokovu uliokuweko tangia mwanzo.
Kabisa.
Mwalimu, tukubali tuende mapumziko.
Naam.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko na muda si mrefu tutakuwa tumerudi. Sasa tunaporudi una nafasi ya kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi. Na pia mtazamaji, nafikiri upate kuelewa kwamba kitabu hiki cha Efeso tutakisoma miezi mitatu. Na wewe una uhuru wa kutupigia simu kila Ijumaa jioni ili ukatafutilie pia kuelewa. Na pia tunataka kusema hivi, unapopiga simu songa mbali kidogo na runinga yako ili tuweze kuelewana. Usikae karibu, inatupigia kelele, kitu kinaitwa echo, inaenda ikiakisi, inarudi, sasa inakuwa sasa hatuelewani. Lakini ukikaa mbali tutaelewana vizuri. Na ikiwa hauwezi kutufikia, andika ujumbe mfupi kwenye nambari ya runinga nambari ya rununu inaonyeshwa katika runinga yako. Lakini usiende mbali, usicheze mbali, cheza karibu ili tuweze kuunganika tena tutakaporudi awamu ya pili. Mungu akubariki.
Mtazamaji, tunakukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Kumbuka tulikuwa tumekuahidi kwamba unaweza kutupigia simu na pia unaweza kututumia ujumbe mfupi, yani SMS, ikiwa hutajisikia. Na nafikiri tulipokuwa mapumziko kuna watu walitutumia ujumbe. Mwenzangu jina lake sijui aitwa nani, Joash nafikiri kutoka Nakuru, anasema comment, anasema to comment on that part ambayo acha nitafute jina lake. Kuna watu wasomi hapa. Anasema kuna mahali ambapo inasema kusikiza barua kwa Waefeso, hearing the letter to the Ephesians. Anasema kwamba and the conflict between Christ and Diana is an old one and still strikes at hearts today, not only of morality versus immorality. Also, the appeal to the immediate as opposed to the eternal, to the emotional as opposed to the spiritual, to the pleasures of life as opposed to salvation from sin. Sasa nafikiri ni ile sehemu ya mwisho. Sasa how does Paul worry about the effect of his imprisonment? Samahani, kwamba anapokuwa jela ana wasiwasi upi kwa sababu ya kanisa? Na tunapopatana na shida kama viongozi sisi, je, tunaweza jikita na kujishikilia vipi kwa tumaini? Nafikiri maswali mazuri ingawa
Mazuri sana.
ameyatoa nafikiri kwenye leseni yenyewe. Sasa nafikiri pia hapa katika YouTube mwalimu, kuna mambo ambayo watu wanauliza, hebu nikufungulie alafu niweze kuyasoma.
Naam.
Nani anaitwa nani? Joshua Shadrack nawapata kutoka Kuria Ntimaru, mbarikiwe. Jodom Mandere anasema good work. Nyakundi Frank Nyakundi kutoka Athi River anapata vyema kabisa. Nani mwingine hapa? Francis Irungu, happy Sabbath from Nairutia Church. Nafikiri mtazamaji, nafikiri hakuna swali hapo nimepata. Patrick Kamau tunawapokea vyema, hakuna swali nimepata kutoka kwao. Lakini mwalimu, tunapongojea maswali pengine na simu, nikubali tu pengine tuseme tena jambo kidogo katika somo ambalo tuko nalo, na hilo swali lililoulizwa mwisho kwamba wasiwasi ya Paulo juu ya kanisa, mwalimu,
Naam. Naam. Nafikiri tulikuwa pale tukienda mapumziko.
ndio
Naam. Wacha nirudie kusoma lile fungu. 3:13.
13.
Inasema, basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu, zilizo utukufu kwenu.
Ndio.
Sasa mwalimu, unajua pia lazima tuelewe, unapoingia katika Ukristo lazima tuelewe kwamba joka amekasirikia kanisa, na kwa sababu kanisa ametambua mume wake ambaye ni Kristo na amemshikilia, na hiyo ndio shetani inampa hasira.
Ndio.
Sasa mwalimu, joka anapokasirika analeta shida kwa wale watu ambao ni wa Kristo, watoto wake.
Kweli.
Kwanza kitabu cha Ufunuo mwalimu, nafikiri 10 na ngapi? 17, 12:17 inasema kwamba joka akamkasirikia mwanamke na akaenda kufanya vita dhidi ya wale waliosalia wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
17. Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Waliosalia ni wale ambao ni watakatifu ambao hawajaingia katika mambo ya Diana. Nafikiri unanielewa mwalimu, eh? Hawajaingia katika mambo ya kuabudu sanamu ama kuvunja amri za Mungu.
Kweli.
Sasa unapokuwa mkamilifu kwa Kristo, shetani analeta shida, anakuletea maafa, anakuletea mateso. Kwa ajili gani? Upoteze tumaini.
Kweli.
Angalia mwanaume mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu ni mkamilifu mbele za Mungu, hata Mungu mwenyewe anatambua. Hata anamuuliza shetani, umekutana na mpendo wangu Ayubu katika pilika pilika zako.
Ndio.
Sasa tunaona shida ambayo Ayubu anapata ni zile shida ambazo pia nazi tunazipata.
Kweli.
Biblia ikasema kwamba Haya mambo yaliandikwa kwa mfano kwetu, hili tunapopatwa nazo tunajua wale ambao walitangulia waliyashinda hayo majaribu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunafaa tukuwe na imani, mpenzi mtazamaji, kwamba majanga haya yanapofika, Paulo akasema, nafikiri utanipa ile aya.
Mm. Mm.
Paulo akasema kwamba je, ni nini kinaweza kikatu separate na upendo wa Mungu?
Warumi 8 nafikiri 30 na kitu 9 38 38 ama 35.
Na 9:38.
Mm.
Sasa Paulo akauliza, je, ni kifo?
Anasema je, ni kifo?
Je, ni malaika? Je, sijui ni nini? Ni nini ama ni the deep of the ocean? What can separate us
The love of God.
between Christ, between us and the love of God?
Mm.
Akasema amna. Sasa angalia mwalimu, nini inaweza ikaleta shida kwa mwanadamu ambayo inaweza kabisa ikakutisha?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Labda kifo, labda nini?
Ni vitu inayohusu mwili wangu. Mm.
Inahusu mwili wako, labda njaa, labda magonjwa. Lakini unaona Paulo akasema hamna kitu ambacho kikaweza kikakuseparate na upendo wa Kristo, kumaanisha upendo wa Kristo ni kubwa zaidi.
Kweli.
Na tunaposhikilia Kristo, ye mwenyewe ni wa kwanza kupitia hayo mateso.
Sasa hapa mwalimu unaona anakuwa na anasema ana wasiwasi upi uko nao, ako nao kwamba kwa sababu ako jela sasa watu unajua inawezekana kwamba unajua kiongozi ni muhimu katika himaya hii ya kanisa, kiongozi muhimu sana.
Naam. Sasa yes. Kabisa.
Na unakuta kwamba hata kiongozi akikufa kiimani, unakuta kwamba kanisa pia inaanza kutingika.
Inaweza tetemesha. Inatetemeshwa. Naam.
Sasa ina maana kwamba sisi kama viongozi imani yetu lazima ikuwe timilifu ndani ya Kristo, na tukimshikilia Kristo inakuwa kwamba itatusaidia.
Kabisa. Kabisa.
Mwalimu, nataka kuanza kuchukua simu.
Naam.
Hello. Hello, Hope Channel Kenya. Nafikiri mwelekezi atanipa simu.
Habari yako?
Salama kabisa, uko mzima?
Kamili.
Unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Naitwa Kimani.
Kimathi.
Yes.
Aha, uko wapi Kimathi?
Niko Molo.
Ala, uko na swali?
Niko na swali.
Endelea Kimathi.
Kuna neno wametumia kule inaitwa amphitheater.
Amphitheater.
Amphitheater sasa kuamua ya kuenda.
Asante. Swali lako nzuri, asante bwana Kimathi. Nataka kujua amphitheater ni nini?
Theater ni nini?
Mtazamaji, amphitheater ni ama ndugu yetu Kimathi pia nafikiri ameuliza kwa sababu ya watu wengi. Ni ukumbi tu, ni kama hall.
Ni stadium ama ni
Ni hall ni kama ama arena.
arena.
Arena ni watu
Penye watu wanakutana kutazama kitu ama kuona mechi.
ni theater.
Alafu unajua nini mwalimu? Hapo Artemis, hapo Efeso. Hiyo mji wa Efeso. Hao watu walikuwa wanakutana sana kwa sababu kulikuwa na athletic. Unajua hao Wagiriki, naam.
Sasa ndio nilikuwa nataka kusema walimu, hii amphitheater ambayo tunaongea juu yake ilikuwa stadium. Mahali ambapo kulikuwa na mbio na hii michezo ingine.
Hiyo kulikuwa na athletic, yes.
Na hii michezo yote ilikuwa inafanyika, lakini mwenye anapata sifa ni Diana.
Ni Diana. Si Yesu.
Si Yesu wala Mungu. Na pia si ati ni sifa za watu tu, ni Diana alikuwa anapata sifa. Sasa pengine tu kumweleza amphitheater ni stadium tu.
Ni stadium.
Chukue simu nyingine mwalimu. Hello Hope Channel Kenya.
Halo Hope.
Habari ya jioni.
Yangu ni habari yenu.
Mzuri, unaitwa nani?
Hiyo ni Matarongai.
Jina?
Patrick.
Patrick wa Ongata Rongai.
Yeah.
Haya, tuulize swali Patrick.
Leo nina
Leo network leo shida leo. Aha. Naona Patrick, hebu rudia tena, sijakusikia hapo nyuma vizuri.
nasema.
Wow. Simu leo kuna network problem. Nafikiri pia simu ziko nyingi. Hebu sikiza hii swali. If we face adversity or trouble for ourselves or our leaders, how can we cling to hope for the future? Ikiwa tunapata changamoto, pingamizi, mateso, je, tutaweza Tutaweza ikiwa imetukumba sisi ama imewakumba viongozi wetu.
Mateso.
Sasa swali lake ni tutajishikilia vipi kwa imani? Unajua ukisoma Waefeso 4:4 mwalimu, inasema mwili mmoja na tumaini moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Moja. Moja kabisa.
Mungu mmoja. Sasa kumbe kuna tumaini ambalo linapatikana katika wito wetu. Sasa wito huu ni wa Kristo. Wito wetu unatuelekeza katika tumaini. Na mwalimu, tumesema hapa mara kadhaa, nafikiri ni mimi nimesema kwamba aliyepoteza tumaini amepoteza imani.
Imani.
Kwa sababu utakuwa na imani kwa kitu gani na hauna tumaini?
Na tumaini imepotea
Unajua sasa tumaini langu ni kwamba Kristo atarudi.
kabisa.
Sasa kama tumaini langu ni Kristo atarudi, inamaanisha kwamba ninakuwa na imani kwamba mambo yote yatakayonitokea katika hii dunia, mimi ninatumaini kwamba Kristo atarudi.
Imani. Kabisa.
Sasa ninasitirika katika imani. Sasa hapa ndio tunasema ingawa vitu hivi vitatukumba, sisi ambao tuko katika zizi tunastahili pia tuwe na ufahamu na tujue kwamba kweli kitu hiki kitatendeka. Na kama tuna habari, unajua shida kubwa mwalimu katika dunia hii ni kutokuwa na habari. Unaona, mtu yeyote ambaye hana habari, ufahamu ni kitu cha maana sana.
Naam.
Sasa kama hujui utatusaidia.
Kabisa.
Ni mwalimu kidogo tu nichukue simu nyingine ili tuendelee. Hello Hope Channel Kenya.
Stati na Ketero.
Habari ya jioni.
Iko salama sana.
Adamu.
Vizuri sana, iko salama.
Habari ya huko nini inaitwaje?
Kirinyaga.
Kirinyaga County.
Hapa tumesalia vizuri. Safari.
Asante sana.
Nashukuru.
Haya, Adamu, una maneno ya kutuambia?
Sasa hapa nataka kidogo utuweke wazi hapa. Tunaona Paulo anaingia kwa Efeso kule Asia.
Ndio.
Anachapa kazi pale, miujiza inatiririka, na tunaona pale wale walikuwa magician ni wanaitwa maseseka, I think so.
Washihiri.
Na hao watu ambao walikuwa wajaja wajaja walikuwa wanafanya vitu pale za kuwaraghai watu pesa, walikuwa wamenunua vitabu vya bei ghali na wakaweza kuziuza.
Ukazichoma hasa.
Walipo wakachoma hiyo hivyo hivyo. Sasa hii uwezo ni nini Paulo alifanya? Na kwa njia nyingine ili niweze kuelewa, ni ile tu miujiza alifanya iliweza kufanya hawa watu wabadilishe nia zao ama nini? Hapa tuweze kuweza kusafisha niweze kuelewa.
Asante, asante mwalimu Adamu. Asante sana. Barikiwa. Elimu swali nzuri ile.
Swali nzuri kabisa mwalimu.
Endelea mwalimu.
Wacha nichangamkie. Mpenzi mtazamaji, eleweke kwamba kama umekubali wito huu kwamba Kristo amekuita uende uhubiri Injili, maana wote walioitwa, mwalimu, inatakikana kwamba lazima tuzae matunda, na hali ya kuzaa matunda ni hii Injili ienee.
Ndio.
Huwezi ukapokea mwalimu hii Injili na ubaki tu hivi. Sasa wakati umejazwa na imani na ukweli ulioko katika neno la Mungu, mwalimu, unapopeana Injili ya hiyo kweli ya neno hilo iweze kujaa watu.
Ndio.
Nafikiri mwalimu, kumekuwa kuna changamoto katika mambo ya kuhubiri.
Ndio.
Kuna wale wahubiri ambao wako na injili nusu ama wako na ukweli nusu. Sasa mwalimu, wanapopeana, unaona wale ambao wanapopokea wanapokea injili ambayo ni nusu. Na mwalimu, imekuwa ni changamoto katika kanisa letu. Ndio umeona kuna offshoot wanatokana, unaona wanaanza kwa sababu anachukua kipengele kimoja anaanza kukimbia nacho, na kumbe ako na intention ya hiyo jambo ambalo anafanya.
Ndio. Watu wanaotafuta pesa.
Lakini ikiwa tutaweza kuhubiri ukweli huu wote jinsi vile Yesu alisema, mwalimu, naona kazi ambayo Paulo alifanya ndio tutaweza hata kufanya zaidi. Wakati malaika, nafikiri Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza, wakati injili itaanza kuangaza katika ulimwenguni kote, ule malaika ambao ni sisi, mwalimu, wito ambao itaingia katika ulimwengu itakuwa ni kwamba ukweli wote utafika katika ulimwengu mzima na watu watakuja katika toba.
Ule malaika sasa ambaye ni sisi. Ndio. Samahani.
Lakini ile mambo ya nusunusu mwalimu, unachanganya ukweli kidogo na kumbe uko na tamaa Ya kuweza kupata hela ama kuuza Injili.
Kuuza Injili.
Unafanya biashara nacho. Biblia nafikiri inatambua, inasema kwamba unafanya nafikiri naam.
Kuna kitu kingine mwalimu, niongeze tu kwa maneno anayosema kwa pointi ambayo tulipewa na Adamu, kwamba mwalimu, utakuta kwamba ukisoma Yakobo, ule brother wa Yesu, katika Yakobo 5 anasema kuna maneno tunaweza yafanya kama vile kina nani, kina Elijah.
Naam. Naam.
Kidogo tu nitaendelea na hapo mwanzo, acha nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Nani?
Naitwa Bruce Keret.
Unaitwa?
Naitwa Bruce Keret.
Bruce. Aha, Bruce uko na swali?
Nilikuwa na swali.
Aha, endelea.
Unajua tumekuja leo unakulingana na Ukristo. Sasa maybe nataka nielewe ni nini hapa.
Wow. Bruce. Swali. Samahani Bruce, nafikiri mitambo inatusumbua kidogo. Network iko chini kidogo. Sasa nilikuwa nasema hivi mwalimu.
Ulikuwa unasema Yakobo.
Yakobo anasema inawezekana kwamba hata sisi, unajua anasema si Elijah alikuwa sawa na sisi, alikuwa mwanadamu kama sisi, na aliomba na mvua ikakataa kunyesha miaka 3.5.
Kabisa.
So kumaanisha kwamba kumbe uwezo ambao Elijah alikuwa nao hata sisi tunaweza pewa ikiwa tuna nini, tutakuwa na imani kwa Mungu.
Tunaweza tukapata. Kabisa.
Yesu alisema ukiwa na imani kama mbegu ya haradali, kwamba kumbe utawaambia mlima huu ung'oke na utang'oka.
Keredali. Mlima na uende.
Yaani shida iliyo katika maisha yako utaiombea itoke na itatoka.
Kabisa.
Lakini shida basi kubwa tulionayo ni kwamba hatuna imani hata kama punje ya haradali. Hiyo ndio shida. Kuna watu mwalimu, tumeenda katika mikutano, kunaonekana kuna mvua inakuja kunyesha, tunataka kufanya mkutano wa Injili crusade.
Ndio shida.
Inafika mahali kunataka kunyesha, mtu anapanda kwenye jukwaa anasema, msiende, Mungu atasimamisha hii mvua itanyesha. Mwalimu, na hainyeshi. Kuna watu wako na imani. Sasa hata sisi tunaweza, shida ni kwamba ni imani tu.
Kabisa.
Lakini tukimtafuta Kristo, Roho Mtakatifu aishi ndani mwetu, atatenda haya mambo yote.
Naam.
Kuna maswali hapa mwalimu kwenye inaitwaje mtandao.
Mtandao.
John Kiali kutoka Kalawani Mbooni, napata vizuri, ana swali. Valeria Dana na Happy Sabbath Friends, thank you Hope Channel, ana swali. Kelvin Kipkemboi ana swali. Gabriel Naibe anasema Gabriel Kipsenjen wa Chakube, tumeona Paulo akiwa mwinjilisti na alikaa miaka 3 anafanikiwa kwa sababu hakuwa na familia au Nafikiri nani Gabriel, si kwamba hakuwa na familia, hapana.
Butiala.
Alikuwa tuna bidii ya kazi. Kidogo tu nichukue simu nyingine alafu tujibu ile swali. Hello Hope Channel Kenya.
Halo,
Hello, habari ya jioni.
mzuri.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Nyakundi Chodom.
Jodom Nyakundi. Nafikiri nimeona swali lako mahali.
Ni comment tu nilikuwa nimeandika, lakini nilikuwa naomba niongezee kidogo.
Haya, ongeza Jodom.
Mwandishi anajaribu kutuhimiza namna ya kumtumikia Mungu wakati huu mgumu.
Ndio.
Tunapata Paulo anakumbuka wenzake wakati ako jela. Sisi kama Wakristo, wakati tunapopata changamoto, unapata iko Wakristo wengine wakati amefanya maombi, labda alikuwa anatafuta kazi, kazi imekosekana, unapata anakufa moyo na anakaa tu. Labda saa ingine akipata ile kazi anakuja tena anasahau, hata hawezi kukumbuka mahali ile alikuwa ametoka. Sasa sisi as Christians tutaweza kumkumbuka, tutaweza kumtumikia Mungu namna gani katika hii hali ngumu? Unaona, Paulo ako na kipawa hata ya kuongea na Waefeso mpaka wanatamani akae na hao.
Kweli.
So angekuwa mtu mubaya, hii watu hata hawangetaka kuongea na yeye. Na imagine if these people were rich people. Na kutangamana na watu matajiri ni kazi ngumu sana.
Kweli kweli.
Unapata yeye anarudi chini kabisa mpaka wanatamani akae nao
na aweze kuongea nao, lakini anawaambia tu mi naenda narudi tena.
Asante sana.
It is a very serious lesson to us as Christians,
Ndio.
namna ya tutaweza mtumikia Mungu.
Asante sana ndugu yetu Nyakundi.
Nyakundi
Mungu akubariki sana. Nafikiri Nyakundi ana pointi nzuri.
kubwa sana.
Ana pointi nzuri. Unajua inawezekana kwamba testimony yetu kwa watu ndio shida. Ushuhuda wetu watu wakituona wanashindwa, ha, huyu ni Mkristo kweli? Na nafikiri huyu Gabriel pia alikuwa ameuliza, je, Paulo alifanya kazi vizuri kwa sababu hakuwa na mke? Hapana, kuna watu walikuwa na wake na walifanya kazi mzuri pia.
Na walifanya kazi.
Sasa hatuwezi sema ati mke wake, na mwanamke si kikwazo.
Hata Enoko aliacha mke hapa.
Na mwanamke si kikwazo mwalimu, si kikwazo.
Si kikwazo. Si kikwazo.
Mwanamke ni kitu kizuri kutoka kwa Mungu.
Kwanza ni helper.
Ni helper, ni kuna wengine wanakusaidia mawazo.
Kwanza anakusaidia, anakutengenezea chakula ukienda.
Unajua saa zingine mwalimu unatoka kanisani ama umeenda crusade, alafu nyinyi wazee wa kanisa mmetuudhi huko, mmefanya vitu ambavyo hatukutarajia, mmeharibu injili.
No.
So unarudi nyumbani umejaza, umekasirika na watu wameharibu injili, wamefanya hata sasa mahubiri haendi vizuri. Lakini ukifika nyumbani unapoeshwa, unaambiwa baba fulani, baba na fulani, hebu kaa chini.
Anatabasamu hivyo unafurahi.
Unapewa maji ya kunywa kwanza, ile kierere hasira
Inaisha, inapungua.
inapungua. Alafu mwisho unakuta wanawake wanakuna.
Ni vyombo vya Mungu.
Sasa haimaanishi hivyo kwamba ati kwa sababu hakuwa na mwanamke, hapana. Wanawake alikuwa tuna bidii ya kazi ya Mungu.
Alikuwa na bidii. Na nafikiri mwalimu, acha tu niongezee point.
Mwalimu, kuna swali ndio nilikuwa nataka ulichangamkie wewe. Valerie Dana anasema nina swali, leseni hii inatufundisha nini tunaoishi enzi hizi ama enzi hizi kwa kifupi? Mbarikiwe.
Asante. Nichangamkie hiyo pia.
Yaani ni kitabu cha Waefeso haswa.
Naam, Waefeso. Nafikiri mwalimu, kitabu cha Efeso kama vile tulipotangulia kusema ni kwamba ni barua ambayo Paulo pia ametuandikia sisi ambao tunaishi hizi siku za mwisho. Kwa nini mwalimu? Shida ambazo ile kanisa ya Waefeso walipitia ni shida ambayo tunapitia wakati huu.
Kweli.
Kristo alisema katika Mathayo 24 kwamba siku hizo za mwisho ni kwamba upendo wa wengi itafanya nini?
Utapoa.
Itapoa. Sasa mwalimu, unapoangalia kanisa hili la Waefeso, upendo wao ulikuwa umepoa.
Utapoa.
Wakaanza kutamani vitu za material things. Na mwalimu, tunapoenda katika kipengele hiki cha mwisho, climax ya hii mambo yote ya dunia, unaona shetani anafanya bidii kwamba mawazo mingi ya Wakristo iweze kuenea katika mambo ya kutafuta mali, vitu vya dunia, ukasahau Kristo.
Ndio. Vitu vya dunia.
Yaani si vitu ya dunia ni mbaya, lakini una change focus. Unaona mwalimu? Na nafikiri selfishness inaingia.
Kweli.
Ndio unaona hata ile swali ambalo Nyakundi aliweza kuchangia ni kwamba mwalimu,
Mwalimu, na swali lingine nataka umalize.
Paulo hakuwa na mambo ya kujipenda.
Na tuko na dakika moja.
Mambo ya kujipenda. Alikuwa selfless. Ndio maana yake uliona alienda, yani wacha tu niteseke, lakini hata kama nikiwa na prison sioni shida yangu, naona shida ya kanisa.
Kama vile Yesu tu.
Asante.
Wow. Nani Patrick Kamau anasema fundisho hili Paulo ameliandika kwa nini? Ameandika hii barua na alinuia nini? Aliandikia nani? Hii ni njia nzuri ya kuinterpret Biblia vile ifaavyo, na inasaidia kuondoa misinterpretation. I mean, nafikiri huo ndio ukweli, nafikiri hiyo ndio ukweli sasa Bwana Patrick.
Hiyo ndio ukweli kabisa.
Nafikiri tukianza tulisema aliandikia Waefeso. Kwa nini anaandikia Waefeso? Imani yao ilikuwa imeanza kupoa.
Imeenda chini.
Nini ilikuwa inaharibu imani?
Tukaenda kwa yes kabisa.
Tukaonyesha kwamba kwa sababu ya ule mji ulikuwa kuabudu miungu nini nini.
Kuabudu miungu na yeah.
Alafu anasema aliandika kwa nini? Awarudishe wao watu katika Kristo.
Katika Kristo.
Nafikiri tulisema haya mambo.
Aliweka Kristo kama kibao mbele.
Nafikiri mambo haya tuliyajibu. Alice Ndoho, imani tu ndio chache. Nafikiri alikuwa anajibu lile swali. May God grace ituzidishie.
Amina.
Asante. Nafikiri mambo yote tumechangamkia mwalimu. Na jioni ya leo mtazamaji, hatuna la ziada, lakini pakubwa tungependa tu kukueleza kwamba sisi pia kama vile watu ambao walikuwa wanaishi katika mji wa Ephesus, huenda sisi pia tukapoteza ramani ile tulikuwa tumepewa kwanza katika imani yetu. Inawezekana pia kwamba sisi tukaacha ile njia iliyokuwa ya kwanza Mapito yale ya zamani. Sasa ndio tunaambiwa simameni katika njia kuu, rudini katika yale mapito ya zamani, katika kitabu cha Yeremia 6:16.
Turejee ya Yeremia.
Na pia nikwambie hivi mtazamaji kwamba vitu vya dunia hii kama hautavichunga vitaweza kukuporomosha na kukuondoa katika Ukristo na kukuleta katika kitu kinachokaa kama Ukristo. Mwisho pengine niseme hivi, inawezekana kwamba imani yako kama si timilifu iliyojikita katika tumaini la kurudi kwa Yesu mara ya pili, kama haitatimilika, basi wewe utaingia katika vitu ambavyo utafikiria ni imani. Kwanza mkubali Kristo, wacha Roho Mtakatifu atende kupitia kwako, nawe utakuwa na imani ya kweli. Wacha imani ya mwili, wacha Ukristo wa kutumia mwili. Kubali Kristo, Roho Mtakatifu hubadilisha. Tuinamishe vichwa tupate ombi. Baba wetu, tunakushukuru na kukutukuza mno. Asante kwa rehema ambazo umetukirimia, asante kwa kutujalia, asante kwa kutuongoza katika hichi kipindi. Mungu wetu, tunakabidhi mtazamaji wako mikononi mwako. Yeye amesikiza neno hili na kututizama, lakini pakubwa hatukutaka kuonekana tu na ueledi wa Kiswahili ama kujua Biblia. Hapana. Tamaa yetu ni kwamba mtazamaji wako akaelewa kusudi la neno lako, na ukampe uwezo anapoelewa likamsaidia katika Ukristo wake. Sisi sote tuende njia moja tukingoja kurudi kwako mara ya pili. Tunaombea Hope Channel Kenya tu, ukatubarikie, ukatubariki hata mitambo na kila kitu. Tuwezeshe Mungu wetu kwamba runinga hii ikawa ya manufaa katika maisha ya watu, na wengi wakafanya uamuzi kutoka kwenye giza kuja katika mwanga wako wa milele kwa kutizama vipindi vyetu. Tunapoondoka jioni leo, kuwa nasi. Bado kuna vipindi vingi tu. Tunaomba kwamba ukambariki mtazamaji anapovitazama vyote vikawa vya manufaa kwake. Jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mtazamaji, sisi sasa tunaondoka kwa niaba ya mafundi wa mitambo, wanasapicha, kwa niaba ya mkalimani wetu wa ishara na mwalimu wetu Keter, mimi ni mwalimu wako Peter Sitati nikisema uwe na wikendi yenye mibaraka.
Amina.